Mboni Talk Show, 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 Mboni Talk Show.
Oh yes, karibu katika The Mboni Show nikiwa bado najidai Iringa, Iringa raha. Venue yetu kama ambavyo unaona tuko hapa Mount Royal Villa ndio venue yetu. Unajua huwezi kuwa Iringa. Unajua kuna wale wenye Iringa yao. Na leo basi niko na mwenye Iringa yake, bila yeye huyo Iringa hakukai sawa. Watu wanampenda, watu wanazungumza mazuri sana kwa ajili ya kwake yeye. Ni mcheshi, ni mtu fulani hivi, yani kila mtu anatamani kuwa naye karibu. Si mwingine ni mkuu wa wilaya ya Iringa, Mheshimiwa Richard Kasesela. Ni kati ya wakuu wa wilaya waliowahi kushikilia nyadhifa hii kwa muda mrefu sana. Nakumbuka tangu alipoteuliwa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wetu wa awamu ya 4. Mpaka muda huu tunazungumza, rais ni Mama Samia Suluhu Hassan, bado Mheshimiwa Kasesela yupo. Kwa hiyo mkoa wa Iringa uko vizuri kwa sababu mkuu wa wilaya naona amekaa kwa muda mrefu, inamaanisha kazi yake inajielezea. Basi sitaki kuzungumza mengi, lakini leo tuko na Mheshimiwa Richard Kasesela. Karibu sana Mheshimiwa katika Mboni Show.
Asante sana Mboni, nashukuru.
Sisi tumefurahi kwa sababu tungekuwa hatujaitendea haki Iringa kukukosa mtu kama wewe, kwa sababu umekaa Iringa kwa muda na watu wengi nadhani wanakupenda kwa sababu ya uchapakazi bora wako. Kwa hiyo tukaona hapana, tupate nafasi ya kuongea na wewe mawili matatu.
Asante.
Mheshimiwa Richard Kasesela, familia yako inakuchukuliaje huku baba, huku mume, huku mkuu wa wilaya?
Labda niseme hizi kazi za serikali, usipopata support ya familia yako ni vigumu kutekeleza. Mi ninachoshukuru katika familia yangu hii, nasaidiwa sana. Mke wangu yeye ndio mwana maombi mkubwa, yeye ananiombea sana kwa Mungu na kila jambo ninalolifanya.
Oh.
Alafu pia ni mshirika wangu mkubwa sana yeye, tabloids zinavyotokea kwenye social media, vitu vikinipiga huwa yeye ndo anakuwa wa kwanza kunipa taarifa. Na watoto wangu kwa kweli wanaenjoy. Last born wangu alikuwa haelewi, ananiuliza, "Dad, what is ukuu wa wilaya?" Wakati huo akamwambia kwa nini umetoka huku umeenda huku, lakini sasa hivi ameanza kuelewa maana ya ukuu wa wilaya kwamba ni uongozi na unasimamia wananchi. Kwa hiyo familia yangu kwa kweli imeaccept na moja imenipa nafasi. Unajua wakikubana hawakupi nafasi, lakini imenipa nafasi ya kutawala na kuongoza kwa kazi hii, kwa sababu nadhani wameelewa kwamba kazi hii inahitaji pia a little bit of space, kwamba wao wafanye mambo yao efficiently ili mimi nisipate tabu katika kuongoza watu wengine.
Okay, safi sana. Kwa hiyo unadhihirisha ule usemi ambao unasema kukiwa mwanamke mwanamme hivi ni mwanamke akiwa mbele, nyuma baba anafanya vizuri, si ndio manake?
Ukiwa na support ya sio mwanamke au mwanaume, ukiwa na support ya either of the side, kama wewe ni mwanamke unahitaji support kubwa sana kutoka kwa mwanaume.
Okay.
Kama wewe ni mwanaume unahitaji tena support mara mbili zaidi kutoka kwa mwanamke, kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi wanaume tu vinatukwamisha, tunashindwa kufanya, mama anaweza kufanya.
Okay.
Na nimshukuru mke wangu amekuwa mkuu wa wilaya zaidi kuliko mimi kwa sababu yeye ana take the lead, anani advice na ni bingwa wa dress code.
Oh. Nice. Wacha we.
Yani kila siku anakumbusha, na akiangalia kwa mfano kwenye TV kama yeye hayupo, ameona kwenye TV nimetokea nimevaa ovyo ovyo fulani, atanipigia simu ananiambia, "Ah, Baba Monica," maana ndo anaoniita, "dress ya leo haikuwa nzuri." Kwa hiyo mimi ananisaidia sana katika vitu vingi na tumeishi naye saizi mwaka wa 21 huko. Hiyo
Nice.
she's my friend.
Hongera sana. Unajisikiaje kuwa na mke ambaye yuko aina hiyo? Yaani unajua ni yule mwanamke ambaye anajali, anakujali wewe kama mume, ni mke ambaye anakujali wewe na kazi yako, na nimependa unasema kuwa dress code. Mimi kiukweli pia, yani when it comes, unajua mwanamume bwana, yani anavovaa akipendeza, hata sifa kwa mke zinaenda, kwa sababu mwanamke bora lazima mwangalie mume wako anatokaje nyumbani.
No, it's very good. Kwa mfano mimi mke wangu ananijua mbishi, kuna nguo ambazo sizipendi kabisa, kishazikusanya kaziweka kwenye masanduku kaenda kagawa. Kwa hiyo hata nikizitafuta sizipati.
Hazipo. Mhm.
Najisikia mzigo mmoja wapo umeondoka katika society.
Mhm. Mhm.
Na moja ya changamoto katika families nyingi, baada ya kuwa mkuu wa wilaya nimejifunza ni kwamba wanawake au wanaume wanasahau kwamba wenzao wakati wakiwa wapenzi walikuwa wanapeana zawadi.
Mhm.
Imefika wameoana, wamekaa miaka 5, mwanamke hamnunulii mwanaume nguo, mwanaume hamnunulii mwanamke nguo.
Mm.
Yaani wanaishi maisha yale sasa ni ukawaida.
Mm.
Ndio hapo wanaingia wale wataalamu wengine. Kuna wataalamu wa kuvuruga ndoa za watu. Ndio hapo sasa wanaingia, wanakuja na vidress code vyao, wanakuja na viperfume vyao, wanakuja na vinini, unashangaa, mbona mke wangu simuoni?
Mm. Mhm.
Kumbe we mwenyewe umesababisha aanze kudivert kwa sababu hujishughulishi naye. Mapenzi hayazeeki, lazima nikwambie Mboni, mapenzi huwa hayazeeki. Mapenzi kila mnavyozidi kwenda na umri ndio yanakuwa mapya zaidi kuliko zamani.
Mhm. Yanakuwa matamu zaidi.
Yes.
Okay. Mheshimiwa, kabla ya uteuzi wako ulidokezwa au ulikuwa kuna tetesi kidogo kama utateuliwa kuwa mkuu wa wilaya au huwa inakuwa surprise?
Sasa nilishtuka.
Mm.
Na hii story nilikuwa siko Tanzania.
Mhm.
Nilikuwa mimi kwanza niligombea.
Mhm.
Niligombea mara ya kwanza ubunge
Mm.
na Profesa Mwakyusa akashinda.
Mhm. Mhm.
Nikawa kidogo nasema kwa sababu niliingia tu kwenye trial hamna tatizo.
Mm. Mm.
Nikagombea ubunge mara ya pili na bwana mmoja anaitwa Sauli SH Amon huyu.
Mhm. Mhm. Mm.
Yule na hakika nilimshinda.
Mhm.
Akatangazwa ghafla, katibu yule akatangaza jina la mtu mwingine.
Mm.
Mimi nikasema kumbe siasa hizi ziko hivi.
Mm.
Na kwa vile sikuspend, sikutumia hela, sikufanya nini, mimi nikaamua sasa ngoja nipumzike siasa, nitafute maisha.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo nikaamua nikaishi Marekani. Literally niliamua nikafanye business zangu.
Mm.
Kuna rafiki yangu mmoja ni kaka yake na huyu mkuu wa wilaya Jerry Muro, anaishi Vegas kule.
Mm. Mhm. Vegas mji wa maraha.
Tuka communicate.
Hatari kabisa. Mm.
Akaniambia bwana, hebu njoo tucheki maisha yakoje. Kwa hiyo nimesafiri sasa, niko Amsterdam, napokea simu.
Mm. Mhm. Mhm.
Nani? Mheshimiwa Rais ananiambia nimekuteua kuwa mkuu wa wilaya. Nilishtuka kidogo. Mkuu wa wilaya, kuna kazi ya kufanya pale Iringa.
Mhm. Mhm.
Uko wapi? Nikamweleza. Ambia basi utapigiwa simu. Baada ya muda nikapigiwa simu na waziri mkuu.
Mhm.
Mheshimiwa Pinda, Mheshimiwa, jambo. Vipi, uko wapi? Nikamwambia umepangiwa kituo cha kazi kiko Iringa, unatakiwa urudi Iringa.
Mm.
Kwa hiyo I was shocked na bulletin ndio imetoka sasa. Lakini sasa tiketi yangu inasema naenda Vegas. Kwa hiyo mimi nilichofanya ni niliamua tu hapa sasa ngoja nijaribu tu upepo. Niende zangu Vegas kwanza, kwa sababu what was said, what was done in Vegas, kilichofanyika Vegas usitaki kujua.
Mhm. Kinabaki in Vegas. What happened in Vegas stays in Vegas.
Huwa hakitokagi Vegas.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda nikarudi hapa, yani nimefika tu sijaapishwa, nampokea Mama Samia. Ni mgombea mwenza anakuja kunadi kampeni.
Kunadi campaign.
Mimi ndo natakiwa ni introduce pale, nizungumze na wananchi kuwaandaa kwa ajili ya kumpokea.
Mhm.
Nikafanya. Sasa utafanyaje?
Mm.
Na sijajua ukuu wa wilaya unataka nini, unatakiwa uweje.
Unataka nini? Mhm.
Kwa hiyo Mboni, kwa kweli Sikuambiwa chochote, sikujua chochote, na nikafika sijui chochote. Lakini nimeanza ile kazi na mimi mpaka leo sijawahi kupewa handover kwamba hii ndio kazi ya ukuu wa wilaya. Literally nadhani kimenisaidia kufanya vile ninavyohisi mimi ni ukuu wa wilaya.
Unavyohisi wewe ni ukuu wa wilaya.
Na nikajua kaniteua Mheshimiwa Kikwete, mgombea Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo Magufuli tarehe 25 anamaliza, anachukua nchi yake. Sidhani kama sisi wa Kikwete tutabaki. Nadhani naye atateua watu wake. Kwa hiyo nikawa na ile hope kwamba namalizia muda wangu sasa wa leadership fupi. Ilipofika Novemba, naona tunaangalia kama hivi tunavyoangalia sasa, kusubiri labda kuna changes, unaona hamna changes. Novemba kukawa na njaa sana eneo moja inaitwa Malenga Makali. Nikaenda. Mimi sijawahi kuona mtu, nilikuwa naona kwenye TV tu Ethiopia kule sijui nini, wananyong'onyea, anakuwa mtu mwembamba kama mbao hivi, hajala siku 5, nguo imechanika. Nikasema hii situation iko Tanzania. Nikasema hii. Kwa hiyo nikamtuma dereva wangu pale pale kwanza, kimbia sana, arudi kilomita 80 kuja kutafuta unga na maji, kwa sababu yule mzee alikuwa anakula ubuyu. Huyo mzee ambaye alikuwa sasa anapumua kwa shida, amebakiza yani few seconds. I was praying with him kwamba
Maskini. Asiondoke.
asiondoke. Maji tuliyokuwa nayo nusu ambayo nilikuwa nakunywa mimi mwenyewe, tukawa tunaweka kwenye kitambaa tuna mdondosha, kwa sababu ukimnywesha ghafla hivyo unamuua. Ukimkuta mtu ambaye yuko namna hiyo dehydrated completely, usimnyweshe maji, unaweza ukamuua.
Okay.
Kama huna drip, weka kwenye kitambaa, mwekee. That old man, tumeleta sasa unga, wakaanza kupika uji, tukaona watu wengine wanasogea. Nikasema kumbe mimi nilivyokuwa napiga zile uma zile, una enjoy uma tatu, kuna watu huko wanapata tabu. Nikasema let me do something, let me stay here and start working. Ndio ile nikaanza kufanya kazi ninavyojua mimi.
Kufanya kazi unavyojua wewe.
Na najua katika historia mmeona huko, mara nimebeba watu, mara nimefanya nini. Me I wasn't looking hiki cheo kama cheo kikubwa.
Yeah.
Mimi nilikuwa naangalia kama it's a natural way of working for people, yani mtumishi wa watu.
Mtumishi wa watu.
We, sio watu wa kutumikia.
Wakutumikie.
Kwa hiyo kilichonifanya pia ni baki na kuenjoy ukuu wa wilaya na niache na ile frequent flyer person, kwa sababu mimi Tanzania nilikuwa nakaa wiki moja, mara niko London, mara niko wapi, mara niko China, mara
Yeah, wewe si uko mzee wa bata enzi hizo.
ni kazi. No, I was doing consulting, nilikuwa nafanya business, nilikuwa najaribu kufanya vitu ambavyo vilikuwa vinaniingizia of course hela, lakini vina maisha yangu yalikuwa ni hayo mazuri.
Yeah.
Ilikuwa inafika kipindi Mboni, namuomba mke wangu, mke wangu tafadhali, na kikao cha bodi South Africa, natoka Marekani, nitaingia kesho, naomba uje airport na sanduku ili mimi nikupe haya masanduku ya kutoka Marekani. Yaani sifiki nyumbani.
Imagine.
It has happened, imetokea. Kwa hiyo ndio maisha niliyoishi wakati huo. Lakini baada ya hapo mara nikasikia Mheshimiwa Magufuli naye kaniachia nafasi ya ukuu wa wilaya na akaniacha hapa hapa Iringa. Na hiyo ilikuwa mwezi Juni mwaka 2016. Nikasema he, alhamdulillah. Kwa hiyo nikaanza sasa kufanya kazi mbalimbali.
Okay.
Sasa saizi of course tunasubiri mama atasemaje, akisema unabaki heri, akisema nenda nyumbani heri, kwa sababu kule sio kwamba nimekimbia nako, kuna business nazo zimekufa nyingi tu. Kwa hiyo maisha nayo yana nafasi yake, lakini nadhani kilichoniweka sana hapa ni emotion, heart ya kupenda watu, kuishi na watu, kusaidia watu. Hicho ndio kitu kikubwa.
Okay, mara nyingi tunaona viongozi wa serikali wanakaa sana mbali na wananchi, hata ikitokea labda misiba mtaani watu wanakuwa hawaonekani. Wewe umekuwa ni tofauti, ni mtu ambaye unatoka, ni mtu ambaye una mingo na wapiga kura. Hey, jamani, una mingo na wananchi wako.
Wananchi, yeah.
Hebu zungumza tu kama wewe binadamu, unafikiria vipi au unawaambia vipi wale ambao wamepewa hii kazi lakini Wanaifanya kama watu ndio watumikie badala ya wao kuwatumikia wananchi, kwa sababu unapopelekwa pale unapelekwa kwa ajili ya kutuangalia sisi wakina Mboni, lakini kama ninapopatwa na matatizo, sisi tunapatwa na matatizo kwenye community, alafu wewe mkuu wa wilaya huparticipate.
Unajua, niseme tu kweli, kuna hii tunaambiwa kila siku, lakini utendaji wake unakuwa mgumu sana. Utumishi maana yake wewe ni mtumwa, ndio maana ya utumishi. Ukisema mtumishi wa umma, ina maana wewe ni mtumwa wa umma.
Tumwa wa umma.
Sasa translation yake wengi, utumishi wa umma akishateuliwa, ukipewa vile vifaa, kifaa kinachowachuuza watu wengi cha kwanza, hasa katika nafasi yetu hii ya ukuu wa wilaya ni magari. Ukipewa gari lile na unapeperusha bendera, bichwa linanyanyuka. Hatua ya pili ni mamlaka yale ya askari, kwamba unaweza ukamwambia OCD fanya hiki, akafanya.
Akafanya
Hiyo inamkweza mtu mara mbili zaidi. Hatua ya tatu ni ile mimi naiita heshima feki. Kuna watu wana principle ya wapambe, tuite wapambe zaidi.
chawa. Siku hizi chawa.
Huko kwenu mjini mnaita chao. Wale wanaanza yes, yes. Kwa hiyo sasa mtu ukijaa upepo tu unapoenda kwa wananchi hutawatumikia. Tatizo letu ni kujaza upepo vichwa vyetu kwamba wewe ni mtu zaidi ya mtu mwingine.
Okay.
Mimi huwa nasema principle, hata uteuliwe waziri mkuu haiongezi vidole vikawa sita, haiongezi miguu ikawa sita, haiongezi. Mkuu wa wilaya kazi yake kubwa ni mkono endelevu wa rais katika jamii.
Okay.
Mheshimiwa Rais hawezi kushika mkono kila mtu, hawezi kusalimia kila mtu, lakini kazi yake kubwa anatakiwa afanye hivyo.
Kila mtu
Ndio maana kikaundwa cheo cha mkuu wa wilaya, kwamba wewe kunapotokea msiba upo. Mheshimiwa Rais anatakiwa ashiriki kukaa kwenye hata vijiwe hivi vidogo vidogo, lakini hawezi.
hawezi.
Kwa mfano mimi na kijiwe changu stendi pale, ukienda tunakunywa kahawa, nikiachana na nyie tu saizi naenda.
Ah, tunaenda wote bwana, utatuachaje bwana? Si lazima tupate kuvinjari Iringa.
Mtanitia gharama kundi kubwa hili.
Ah, tuwezi bwana, kahawa zenyewe 1000 moja 2000 mbili tu mheshimiwa.
Sasa ile ndio wanaita ni mkono wa ziada wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo unapokuwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, hayo ndio mambo unatakiwa ufanye kumsaidia rais.
Okay.
Rais hawezi kuyapata yote. Sasa misiba, sherehe na nini, ukiweza hudhuria, usipohudhuria shiriki, wajue upo. Ndio maana ya uongozi.
Okay.
Sasa sio uongozi, sio kukaa, sio kuendesha, unaendesha ving'ora vimejaa mbele na nyuma, watu kukusogelea wezi.
Kuvimba.
Mkuu wa wilaya unakuwaje na bodyguard? Ina maana wewe hauko karibu na wananchi.
No, lakini mheshimiwa, kwani wale mabodyguard inakuwaje?
No, in principle niseme tu ukweli, sijui labda huko, mimi sioni sababu
Yeah, na mimi pia sioni sababu ya mkuu wa wilaya kuwa na bodyguard.
ya mkuu wa wilaya kuwa na walinzi wanakuzunguka wanakulinda. Sioni sababu, kwa sababu kama mkuu wa wilaya na walinzi, maana yake ni kwamba kuna tatizo hapo,
Yeah.
ni adui wa watu wengi, na huwezi kuwa adui ya watu wengi ukawatawala.
Yeah.
Maana yake wewe kuna changamoto. Mkuu wa wilaya anatakiwa uwe rafiki wa karibu wa wananchi, kushika matatizo yao na kuyaleta.
Wa wananchi.
Sasa utapokeaje matatizo kwa watu ambao wewe ni adui yao?
Okay. Hapo sasa. Jamani, niko bado na Mheshimiwa Richard Kasesela, mkuu wa wilaya ya Iringa. Naomba tuende break tukiwa na wadhamini wetu Serengeti Lager wakiwa wanatuwezesha hapa Iringa Mount Royal Villa. Tukirudi bado naendelea na mheshimiwa. Back from the break, yes, bado niko na Mheshimiwa Richard Kasesela kwa udhamini mnono kabisa Serengeti Lager, bila kusahau Asas, familia yangu Asas, asante kwa kila kitu ambacho mmeweza kufanya kufanikisha The Mboni Show tunarindima hapa Iringa. Mheshimiwa Richard, nakurudisha nyuma kidogo, manake pale tuliongea alafu ikatoka. Yule mzee ilikuwaje baada ya kuwa mnamiminia?
Babu yangu yule. Kilichotoka baada ya unga na uji kuja, walikoroga uji, Yule mzee akanyanyuka tena tu, basi sijamfuatilia, maskini ya Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Nilitakiwa nifuatilie kama bado yupo.
Mm.
Alikuwa mtu mzima kidogo, na ilikuwa 2015 ile.
Mm. Mhm.
Akanywa uji, lakini wakaongezeka na watu wengine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukakaa pale tukapiga story. Nikapelekwa kwenye nyumba ya binti mwingine ambaye naye alikosa shule kwa sababu ya chakula na shida na njaa.
Mm.
Nikamdhamini naye, nikajitolea kumdhamini shule.
Mm.
Alafu nikaagiza sasa liletwe sanduku langu moja la nguo, ile nilizokuambia mke wangu anazikusanya kusanya zile.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa liletwa sanduku zima, kuna watu nguo zilikuwa zimechanika, karudi. Kuanzia pale mpaka leo hii sijasikia kile kijiji kimepata njaa,
Oh, maskini
na hajafa mtu tena kusema amekufa kwa njaa, na hakufa mtu kipindi kile, lakini haijatokea catastrophe ya kusema amepata.
amekufa kwa njaa.
Kwa hiyo kilinifanya nione kuna kazi ya kufanya kama mkuu wa wilaya.
Okay.
Hizi kurukaruka kwenda nje ya nchi kuenjoy life wakati society yako inakufa haikuwa na maana kwangu tena.
Inapata tabu. Okay.
Na nimeanza sasa kupenda nchi yangu kwa nguvu zote, kujua kwamba wananchi. Mwanzoni nilikuwa najua kazi yetu sisi ni kusaidia kuleta hela, kugaia wananchi, ukishalipa mishahara ya watu wewe umeridhika.
Umemaliza kazi.
Kama it's not the case. Case ni unaokoaje maisha ya Watanzania wenzako wasife kwa shida.
Okay. Mheshimiwa, kwanza hongera sana. Kuna kesi moja ambayo nilikuwa napita pita, sema nilishindwa kuitatua kwa upande wangu, lakini mama mmoja nilikutana naye, nitamuhifadhi jina, lakini aliniambia, nilikuwa namwambia basi nikusaidie nikupeleke kwa mheshimiwa, akasema namchosha, ananisaidia vitu vingi sana, mpaka mtoto wangu shule, ada, kila kitu, sijui chochote hospitali anafanya mkuu wa wilaya. I say I was so touching for that, yani. Nadhani unamjua mwenyewe au unawajua labda wako wengi, lakini nikupe hongera kwa huo moyo.
Ni cases nyingi na kesi nyingi. Iko moja, mi sitasema jina, lakini ni mama ambaye aliolewa na polisi.
Mm. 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 Mm.
Unfortunately yule polisi alikuwa ameoa huko nyuma, ana mke na ana watoto wakubwa, nao ni mapolisi.
Mm. Mm.
Ghafla yule polisi akafa, akamfia yule mama.
Mm.
Kilichotokea cha kutisha kidogo ni kwamba akiwa amefia hospitali moja kule Njombe, huku nyuma nyumba wakakusanya vitu vyote wakatoa, including vya yule mama.
Sikia.
Sijui alipeleka wapi, sijui alitupa, sijui alichoma moto. Yule mama anarudi na mwili wa mumewe,
Mm.
wakaja wakazika. Sasa wakatengeneza utaratibu wa kumfukuza huyu mama kwenye ile nyumba ambayo hakuwa na kitu cha kulalia hata kimoja. Nguo aliyokuwa anavaa unfortunately ni ile nguo aliyovaa na kaunda suti ya marehemu mume wake. Akaanza kuvaa kaunda suti ya marehemu mume wake.
Jamani.
Kwa hiyo kesi ilivyonijia, rescue number 1, nikaamua nimsaidie binti.
Mm.
Binti yuko darasa 5, mtoto wake.
Mm.
Kaambia huyu atakuwa mtoto wangu, nitamsomesha tu wala usio na wasiwasi.
Maskini.
Akawa hana matibabu, nikaamua tulitumia gharama nyingi mwanzoni, lakini baadaye tukamuingiza kwenye kadi NHIF, nikamlipia, akawa na kadi, na alikuwa na tatizo, inawezekana hatuna uhakika, alitaka kunyweshwa sumu.
Mhm.
Sasa akafanikiwa kusurvive, kwa akawa na challenge kwenye mapafu yake. Kwa hiyo akawa ni mtu wa medical all the time, na akawa na challenge za mawani, na iko kale mpaka sasa kananiita mimi baba kale katoto.
Maskini. Maskini.
Wao niliacha waendelee na kesi.
Mm.
Kesi mama, bahati nzuri kesi baraza la ardhi inaonekana kashinda, abaki kwenye ile nyumba, maana alikuwa anamfukuza sasa kwenye ile nyumba.
Mm.
Lakini mimi bado nimesema nitaendelea kuwasaidia, ila hope yangu ni kwamba ile nyumba sasa iuzwe, labda agawiwe yule mtoto haki yake, ili mtoto tutafute sehemu ya kumwanzishia maisha.
Mm. Ya kumwezesha maisha.
Na huyo ni mmoja kati ya kadhaa ambao wengine huwa sitaki kuwasema nimewasaidiaje. Lakini kesi hii inachoniuma kidogo ni kwamba hawa wanaodai haki wana nyumba zao, wana maisha yao, na yule ni mdogo wao, hata kama baba wanasema hataki au hakutaka, lakini kama baba wao alizaa ni mdogo wao.
Mm. Wana maisha yao. Mm. Mm.
Kwa hiyo inaniuma kidogo mimi nikisikia mistreatment ya namna hiyo, na ndio maana taifa letu haliendelei, kwa sababu tuna viabandon vitoto hivi vichanga vinanungunika, Mungu anakuwa hatusikilizi.
Mm. Mm.
Na tunaenda kwenye sherehe hizi za kusherehekea mtoto wa Afrika. Challenge kubwa sisi ni watoto wengi wananungunika kwa sababu akina baba, matunzo ya baba na ndugu yameacha. Nilitaka kuanzisha hapa kampeni katikati, naomba Mboni na wewe unisaidie.
Sawa.
Niliongea na naibu waziri wa afya. Kila mtu ambaye ni mteule wa rais au mpaka level ya mkurugenzi akilea yatima mmoja tu,
Oh yes. Watakuwa hawapo.
tatizo la yatima litapungua by 90%.
Very true. Nakumbuka hata Yes, nakumbuka hata rais wetu wa awamu ya pili, babu yangu Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Nakumbuka Ramadhani iftar yetu ya kwanza pale Karimjee, tulifuturisha watoto yatima kama 300 na yeye ndo alikuwa mgeni rasmi. Alisema, akasema yani anatamani yani kama kila mtu angechukua mtoto mmoja mmoja yatima wangetoka wapi?
Absolutely. Na mimi sisemi uishi nao. Kampeni yangu sitaki uishi nao.
Tunza.
Amua kwamba mimi leo natunza, sitaki ile sijui na birthday tunapeleka chakula cha yatima. Amua kwamba specifically mimi sasa nimejiengage, namchukua John, nitamlea maisha yake mpaka atakapofika level ya kujitegemea, niachane naye.
Maskini.
Tukiweza hiyo, nikiangalia idadi ya mawaziri, nikiangalia idadi ya makatibu wakuu, nikiangalia idadi ya manaibu waziri, nikiangalia idadi ya wakuu wa mikoa, idadi ya wakuu wa wilaya, idadi ya wakurugenzi, idadi ya madas, idadi ya makatibu tawala wa mikoa, ukipiga in total kila mmoja akalea huyu, na gharama sio kubwa.
Mtoto mmoja. Kweli.
It's just need commitment ambayo wizara ita accept kwamba sasa tunakukabidhi Mboni mtoto John, tunakukabidhi Mboni mtoto Clara, tunakukabidhi, yani you will see changes in this society.
Inshallah, let's hope for the best. You never know.
Na kuachia hiyo kampeni kama utaiweza, promote it.
Yeah, tutakaa tuzungumze tuyajenge na vitu vingi nimekwambia.
Nashukuru.
Inshallah nitarudi tena hapa Mungu akijalia, Christmas.
Iringa ni yako tu, karibu.
Iringa ni nyumbani. We asasi wapo, mheshimiwa upo, eh? Kwa hiyo lazima nijidai. Mheshimiwa, mwaka jana ulitoa maelekezo kwa watendaji wako kwamba wasiende likizo ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya ili kuhakikisha wanafunzi wote waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza wanakwenda shule kwa kujenga vyumba vya madarasa.
Likizo.
Je, ule mpango ulifanikiwa kwa kiasi gani?
Kwanza niseme tu yale yalikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati huo, na sisi tulikuwa watekelezaji.
Oh. Mm.
It's unfortunately inaniuma society yetu tunaenda kama vile tunakurupuka saa ingine.
Mhm. Mhm.
Niliwahi kuwaambia wakurugenzi miezi 6 kabla 7 tukoje, wakaniambia tuko vizuri.
Mhm. Mhm.
Ulipoona statement natoa mwaka jana nilikuwa nimekasirika kwa sababu sisi hatukutakiwa kuingia kwenye hiyo trap, kwa sababu wakurugenzi wakati huo walinipa hope kwamba sisi hatuna tatizo, tumefanya projection vizuri, watoto watakaomaliza wataingia.
Mhm. Mhm.
Nikakuta manispaa peke yake ya Iringa watoto 917 hawana kwa kwenda. Yaani wamefaulu lakini hawana.
Hawana pa kwenda.
Ilinifanya nikasirike kidogo na ilisababisha nifungue shule moja. Mimi katika manispaa ya Iringa nimejenga shule mpya tatu za sekondari, tatu.
Wow. Hongera sana.
Wakati wengine wanazungumzia taifa linataka kujenga shule 1000 za sekondari, mimi tayari nimeshajenga shule mpya tatu.
Mm.
Moja ndio tumeifungua kwa nguvu kwa sababu ya kukidhi matakwa hayo, Mivinjeni.
Mhm.
Ingine Igumbilo ambayo ni state of art, na namshukuru Asas.
Mhm. Mhm.
Asas wametusaidia kuimalizia vizuri sana.
Mm.
Yaani ni ukienda hiyo shule ukiitembelea, it's one of the best, inaitwa Igumbilo. Natamani mpite hata muione.
Mm.
Alafu kuna shule nyingine iko Isakalilo. Hizo shule zote tulizifungua kwa sababu tuliona influx ya watoto.
Mhm.
Tusipojipanga, kwa mfano tunajua kabisa mwaka huu tunamaliza na watoto wangapi wa darasa la 7.
Mm.
Kwa nini tuje kuhangaika madarasa baadaye?
Mhm.
Kwa hiyo ugomvi wangu mimi na wakurugenzi ni jinsi gani tunakamilisha ujenzi wa hayo madarasa. Nashukuru mkurugenzi wa Iringa Vijijini, maana na wakurugenzi wawili.
Mm.
Mkurugenzi wa Iringa Vijijini ameshaliona hilo. Kwa ameanza kucapitalize ujenzi wa sasa ku accommodate idadi ya watoto tutakaokuwa nao. Na wa mjini kwa vile ana hizi shule tatu anapambana saizi azifungue. Kwa sababu mbili bado vibali navyo vya kufungua ni shida.
Vya kufungua ni shida. Kwa nini sasa?
Kuna watu wanaita ukaguzi wa elimu, wanakuja maana choo kina matundu mawili, manne, nini.
Mm.
Wakati sisi tunataka Tufungue. Lakini nikatumia ubabe.
Mm. Mhm.
Nikwambie tu kweli, nilitumia ubabe kidogo.
Mhm.
Shule ya Mivinjeni tukaamua kuifungua kwa nguvu hivyo hivyo ili tusikose mtoto.
Mm.
Wale watoto waliokuwa na 917 ambao walikuwa wasiende kokote wameingia shuleni.
Mm.
Kwa hiyo sikuweza. Zoezi limefanikiwa kwa kiasi fulani kwa sababu hakuna ambaye halibaki nyumbani.
Halibaki nyumbani.
Lakini tulibadilisha mfumo, badala ya darasa moja kwa 40 tukaweka darasa moja kwa 50.
Mm.
Ili at least kuaccommodate wao wengine.
At least ku accommodate wale wengine. Okay.
Lakini nakuhakikishia sitaki mwaka huu nisikie tatizo kama hilo.
Safi sana.
Disemba nataka watu wangu wote waende likizo, wakapumzike.
Safi, wakapumzike.
Ruaha National Park huko inawasubiri kwa hamu, wanywe maziwa mnaosema ya nini ya sasa.
Mhm. Asas, yes, na yogurt kutoka Asas.
Kwa hiyo mimi nilitaka ni principle planning tu, tukiplani vizuri eventually hatutakuwa na changamoto.
Ah. Mm.
Na nishukuru serikali sasa hivi imeleta hela nyingi sana.
Mhm.
Mimi 2.5 bilioni Iringa vijijini, 1.3 bilioni manispaa. Nina hela nyingi na zimeletwa kipindi hiki cha dakika za majeruhi, lakini nakuhakikishia tunazitumia zote exactly, na utakuta baada ya wakija kuaudit utakuta clean shot.
Za mwisho za majeruhi. Mm. Safi sana. Tulikuwa tunajiandaa kwenye break. Hebu niambie mheshimiwa, kitu gani una enjoy haswa hapa Iringa?
Naam. Upendo. Watu wa Iringa wana upendo.
Oh, sana sana.
Watu wa Iringa wana natural love.
Mm.
Akikupenda anakwambia, asipokupenda anakwambia. Yaani ndio kitu ninachokipenda sana.
Safi.
And they are so straight. Akikwambia bwana, huyu simpendi, simpendi kabisa. Huyu muongo, muongo.
Muongo.
Huyu ana kidai, ana makidai. Hawana cut corners. Kwamba akuchekechekee alafu no.
Mhm.
Na watu wa Iringa, watu hawajawaelewa.
They are not fake people.
Wana principle pia ya pili.
Mm.
Ukiwaudhi hawakwambii, wanaweza wasikwambie. Lakini akija mkubwa wako atamwambia kuanzia 1 mpaka 9.
Asante.
Yaani na mimi siwalaumu kwamba kama umefanya kosa. Kwa mfano mbona umefanya kosa, anakuja bosi wangu.
Mm.
Watamwambia bwana, mtu wako ana hiki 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 na hiki.
Mm.
Hukipati mikoa mingine.
Oh. Okay, naomba niende break bado nikiwa na Mheshimiwa Richard Kasesela, tukiwa na udhamini mnono kabisa Serengeti Lager. Naona jana vijana wangu bwana Iringa walipata katoni zao za kutosha kabisa za Serengeti Lager, waliishia kulala kwenye makochi. Naomba tuende break, tukirudi tunaendelea. Okay, tumerudi kutoka break na Serengeti Lager. Bwana, kuna habari nimeipata hapa mheshimiwa, haiwezekani hii, haiwezi kuwa off air. Haiwezekani, yani hii haiwezi kuwa kabisa nje ya kamera.
It's true. Mimi ni muasisi wa Serengeti Lager.
Okay.
Nilivyoajiliwa kama marketing manager wa Serengeti wakati huo tulikuta kuna kitu kinaitwa Serengeti Classic.
Mhm.
Ambayo ilikuwa na lebo ya blue, haipendwi.
Mhm. Mhm.
Yaani ya mwisho tumeingia kwenye kiwanda cha bia kile cha Serengeti.
Mm.
Nyumba ni ya mabati mabati.
Mhm.
Ilikuwa maisha kidogo magumu.
Mm.
Lakini tukakaa na timu ya marketing, tukaja na creative ya kumleta Chui sasa.
Mm. Oh, ndio yule chui.
Kumleta Chui na brand ya kwanza ya Chui, lebo ile ya kwanza actually ilinunuliwa kwa jina langu huko kwenye Getty Images.
Mm. Mm. Haiwezekani. Eh.
Nilinunua mimi kwa jina langu, tukaitumia kuweka lebo.
Mm.
Sasa hizi wamebadilisha of course, wame advance, wametengeneza more creative, lakini nimekaa pale almost mwaka mzima nikiwa head of marketing sales, tukijaribu kupromote hiyo brand kabla hatujajaribu kuungana na wale Stella Artois wakati huo, baadaye wakaja Diageo.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini kama kawaida, kwa vile nilikuwa nimekaa kwenye business hiyo private sector ya bia muda mrefu, nikahama nikaenda Nampak Tissue. Kwa hiyo nawapongeza Serengeti Lager kwa kuwa wa sponsor, na ningeomba waendelee kwa sababu kipindi hiki kinajumuisha, kinatufundisha jamii vizuri sana.
Mm. Oh, thank you so much. Promo nzuri sana jamani. Serengeti Lager, muasisi, mwanzilishi yuko hapa, nadhani mmemsikia maneno yake. Mheshimiwa, kwa sasa uwepo wa Chama cha Mapinduzi wilayani kwako Kumerahisisha kitu gani kwenye uongozi wako?
Mimi niseme tu uwepo wa Chama cha Mapinduzi kumerahisisha kufikisha ujumbe haraka na kusimamia utekelezaji wa ilani haraka. Lakini nikueleze tu kuna challenges sasa zimekuwa. Unajua usipokuwa na adui unatafuta adui ndani. Kumekuwa na a lot of battles in between wenyewe kwa wenyewe sasa hivi wanasukumiana mambo ambayo sisi kwa nje tunayasikia. Kikundi hiki cha madiwani kinapambana na kikundi hiki cha madiwani, wote ni CCM.
Okay.
Kwa hivyo tunavisikia. Kwa hivyo challenge kubwa ni wao wenyewe wanatakiwa wawe sasa kiwe kitu kimoja.
Okay.
Mnawezekana kabisa mkawa CCM wote, lakini ndio mkawa maadui zaidi kuliko ambapo kungekuwepo na opposition.
Okay.
Mimi kipindi cha opposition kulikuwa na challenges kubwa sana kwa sababu walikuwa wanapinga kila kitu. Na hata ukiingia hivyo hawataki wewe uwepo. Lakini kipindi hiki kidogo utendaji kazi uko very smooth na very fast. Jambo likianza kutekelezwa tunatekeleza as a team. Na linaenda tunakubaliana pamoja. Pale tunapokwama mnakwama. Kwa mimi nadhani ni nzuri zaidi sometimes kuwa katika mfumo huu. Pressure ya mtu kupinga bila sababu inapungua.
Inapungua.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kama ikitokea ukabadilishwa kituo cha kazi, ungependa kwenda wapi na kwa nini huko?
Iringa.
Kwa nini Iringa?
Maziwa.
Maziwa. Mheshimiwa bwana, mimi ananipa raha sana kwa kweli. Mheshimiwa.
Na ndoto ya Iringa kuwa center ya maziwa katika iwe hub ya maziwa katika nchi hii na ningetamani kuendelea kukaa Iringa, lakini kazi ni mahali popote.
Kazi ni mahali popote.
Mimi sichagui. Kama napangiwa wilaya ingine sina tatizo, kazi ingine sina tatizo, lakini bado nimeanza base ya ndoto yangu. Kiwanda cha Asas ni kimojawapo, lakini kuna wawekezaji tume encourage wengine wako Kidamali wanafuga ng'ombe na wameanza kuzalisha maziwa, na kuna wengine tunawaleta Isupilo hapo nao wanakuja wanazalisha maziwa.
Okay.
Kuna Philips, wote hawa wanazalisha professionally, pia kufidi hiki kiwanda chetu cha Asas ambacho kwa siku kinahitaji lita karibu 100,000 za maziwa. Sasa tukiweza na yeye anapata karibu 40,000 kwa siku. Hiyo 100,000 yenyewe haijatimia. Na maziwa mengine anayatoa Rungwe na Njombe.
Haijatimia.
Kwa hiyo na interest ya kukamilisha hiyo ndoto. Kwa hiyo nikibaki hapa bado nitafurahi tu, lakini si hatupangi kazi kwa kwenda, kazi unapangiwa.
Okay, Mheshimiwa, nataka kwenda break lakini nataka kukuuliza kitu kimoja. Mheshimiwa bwana, unajua kwenye mikutano yani una mbwembwe fulani, mara unaenda kazini, sijui ofisini na baiskeli, yani una vitu vitu fulani, mara wale yule mtu wa bodaboda ukamwambia akalishe sijui vitu gani. Mheshimiwa.
Kwanza nikwambia kitu kimoja. Kwenda na baiskeli ofisini sio mbwembe. Najaribu kuencourage watu wengi wajaribu. Ni kitu kizuri. Mimi nakwenda na baiskeli mara kwa mara. Na mara nyingi Jumatatu siku ya malalamiko ndo napenda kwenda na baiskeli ili dereva apumzike, afanye vitu vingine, afanye service. Inakupa mazoezi kidogo. Kwa hiyo tusitreat kama mbwembwe watu wakatashindwa kuiga. Natamani watu wengi wafanye iwasaidie.
Lakini mikoani nadhani ni rahisi kuendesha baiskeli kuliko mjini.
Nimepata precaution. Sio Dar es Salaam. Dar es Salaam utakanyagwa tu. Huku kidogo njia watu wanakupisha, na nimeambiwa saizi nitafute kofia. Kwa hiyo saizi kofia ngumu zile nzito zile sio za kuvaa kwenye baiskeli. Ziko kofia za baiskeli.
Okay.
Nimeagiza, kuna rafiki yangu mmoja analeta.
Safi.
Lakini ile incident uliyoisema, misfortune incident iliyotokea, in really sense, watu hawajaielewa story ilikuwaje. Mimi nilienda kudeliver.
Twende break, halafu unipe hiyo story mheshimiwa. Tunaenda break tukiwa bado na Mheshimiwa Richard Kasesela, mkuu wa wilaya ya Iringa na udhamini mkubwa kabisa wa Serengeti Lager. Tukirudi tunaendelea naye.
Tumerudi toka break, lakini utaona mzee wa Kijungu Mahaba naye kaingia kwenye seti mapema mno, kasema hataki kupitwa kwa sababu anaona hii ni kubwa kuliko. Ehe, mheshimiwa, hebu niambie watu tulielewaje lile tamko?
Kulikuwa na incidences za daladala kulalamika, kwa na catastrophe ya bajaji. Sasa jana yake tulikuwa tumetangaza mpango mpya wa daladala uliotengenezwa na halmashauri kupitia mkurugenzi pamoja na timu yake. Mimi nikautangaza. Sasa watu wa bajaji hawakuridhika nao, wakaamua kuziba barabara na kuja wakileta mapendekezo yao. Mimi pale nilikuwa nimeenda kuwasomea mapendekezo ya kwao kwamba tumeyakubali. Tumekubali mapendekezo yao kwamba kwa kipindi hiki kwa vile barabara zina tatizo wataendelea kufanya kazi vizuri. Sasa of course nimefika, kulikuwa na kelele za kushangilia, za kukubeba, ziko kelele za kukutukana, zote zimechanganyana. Tukiwa tunaendelea, mmoja kati ya wananchi pale, kila nilipokuwa nataka kuongea akawa anakatiza. Yaani anaongea.
Najua.
Sasa walichofanya wenzako wakamchukua wakamkalisha chini kwenye lami.
Chini.
Kakaa dakika 2-3 akanyanyuka tena. Sasa aliponyanyuka ndo nikamwambia bwana wewe
Tuliza ma.
chini. Hakukuwa na incident, na wale wengine wakaielewa vizuri kabisa wakamtuliza. Yaani hivyo sema, nilisema mara mbili, mimi ndio, wewe ndio, tuliza, akawekwa chini. Tukamaliza ule mkutano salama na tukawa tumekamilisha. Wale wa Ipogoro wanarudi Ipogoro, wa Kihesa wanarudi Kihesa. Sasa kuna ubaya wa social media.
Yes.
Ubaya wa social media. Mtu akakata kale ka clip kap, akakarusha hewani. Sasa usipojua incidences, watu wakageuza lile ni tusi, nilikuwa namtukana mtu, sikuwahi kumtukana mtu na mimi sina interest ya kumtukana. Toka nimeingia sina interest ya kutukana mtu. Kwa nini nimtukane mtu? Maisha yangu mimi mzee wa kanisa miaka 8. Najaribu kukwepa matusi kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo hakukuwa na intention ya kumtukana mtu, lakini nilivyoona imeenda beyond, ikabidi saa nyingine uombe radhi ili wananchi waelewe kwamba hii huna intention hiyo. Kwa hiyo sina hiyo nia na sikuwa na nia ya kumtukana mtu hata siku moja. Na social media sasa hivi inaharibu the contest ya vitu vingi sana. Tusipoiangalia society yetu itakuwa highly bullied.
Okay. Nakushukuru sana.
Asante.
Naomba tumkaribishe mzee wa Kijungu Mahaba.
Naam, naam.
Nadhani na yeye atakuwa na mambo mawili matatu kabla ya kuingia kwenye Kijungu Mahaba.
Naam, tuna jambo letu.
Inawezekana Kijungu Mahaba hiki kikatoa kitu kikamhusu mheshimiwa.
Ya leo Kijungu Mahaba, ndugu mtazamaji, leo mheshimiwa ndio atakaye kwenda kutoa ushauri. Kijungu kitazungumza changamoto, alafu mheshimiwa yeye ndio akatoe ushauri, kwa sababu kazi ya Kijungu mheshimiwa ni kutoa ushauri kuhusiana na mambo mbalimbali ya kijamii, changamoto mbili tatu zinazojitokeza katika jamii, katika nyanja zote za kimaisha. Sasa leo nataka wewe ndio utoe ushauri. Kijungu kinataka wewe utoe ushauri, kitaleta changamoto.
Haya.
Na kijungu hiki, hebu mwambie hiki kijungu hiki hakijatoka da, hiki kijungu hiki kimekuwa cha hapa, cha Iringa hiki.
Hiki ni cha Iringa, hiki pure. Yaani huyu ni mtengenezaji, hii ni sanaa ya Iringa. Hii hapa.
Hii sanaa ya Iringa.
Hii sanaa ya hapa hapa Iringa.
Tunaenda nacho zetu Dodoma, hiki kinaeti Dodoma, tunaenda zetu da.
Na hii itazunguka mikoa yote ya Tanzania. Sasa bana, leo changamoto inahusiana na sherehe za harusi.
Amen.
Sijaona lakini ukitoa kitu kwenye kijungu.
Nimepata hapa, nimepitia wakati mheshimiwa anagusa hapa, nikapitia kidogo nikajua huku nyuma walimu wanasemaje leo. Sasa bwana mheshimiwa, kwenye sherehe za harusi, washereheshaji wengi, watoa huduma wa harusi wanakutana na changamoto sana, ma MC na watu wengine, kwamba kuna kitu wazungu wanaita your wedding my way.
Naam.
Yani kwamba una watoto wako, mtoto wako amekuwa amefikia hatua ya kuoa, wewe ni mheshimiwa mkuu wa wilaya, sherehe ya kijana wako ni ya kwake au ni ya kwako au ya bibi harusi au ya wanakamati, ni ya nani?
Au ya biharusi.
Changamoto MC anapofanya vikao vya pre-meetings na wateja, mzazi anamwambia bwana, mimi ndio nitawaita wakuu wa wilaya wenzangu pale watakuwepo na nani, kwa hiyo sitaki mziki wa singeli upigwe pale, sitaki na nini. Bwana harusi au bibi harusi anamvuta MC pembeni, anakaa naye kikao, anakamwambia bwana, yule mzee wangu amezeeka, alafu anapenda kuongea. Kwa fanya naloliweza kwanza asipate nafasi ya kuongea, ataniharibia sherehe. Lakini la pili, mimi nimealika washikaji zangu nimesoma nao chuo. Sherehe ni ya kwangu, bila singeli pale akieleweki.
Bila singeli hawakubali.
Wewe nipe goma moja la singeli.
Gonga miziki, yule mzee usimsikilize. Mwisho wa siku muongoza sherehe anajikuta yuko stranded, hajui afanyaje. Inabidi atumie ubunifu na uzoefu wa ziada na nini kuhakikisha kila mtu anakuwa satisfied. Sasa nataka ushauri hasa uutoe kwa jamii, wazazi waliofikia hatua ya kuozesha na vijana waliofikia hatua ya kuoa. Nini kifanyike hapa ili kutengeneza balance?
Asante. Kwanza ni kushukuru kwa hii.
Ndio.
La msingi ushauri wangu sijui kama utasikika kwa sababu kinachomata siku hizi wanaita sponsor.
Unaona vitu hivyo?
Fungu limetoka wapi?
Limetoka wapi?
Kama fungu limetoka kwenye kamati, sahau kuona mambo ya mzee atasikilizwa. Kama fungu limetoka kwa bwana na bibi harusi, sahau kuona nani baba atasikilizwa. Kama baba ndo sponsor, yeye ndo atadetermine.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi hiyo inatoka. Lakini ushauri, sherehe ya ndoa ni ya watu wawili.
Sawa sawa.
Kwa ni sherehe ya wao kusherekea ndoa yao.
Sawa sawa.
Na hata ukiangalia historia ya wazazi wetu, wao ndo walikuwa wanasherekea ndoa zao.
Ndoa zao.
Sasa hivi tukikua kama mimi hivi nimekuwa najifanya na mimi ndio sponsor, harusi ya mtoto wangu nataka kutoa hela zote mimi, kwa nataka ni determine. Hilo ni kosa. Na sisi kwa kabila yetu kwanza, wazee huwa wanaondoka mapema.
Okay.
Safi.
Wanyakyusa
Bwana, unaisikia hiyo
Hii
kwenye sherehe ya watoto
mtangazaji, mtazamaji?
safi sana. Hii nimeipenda sana.
wanaondoka mapema kuacha watoto wao. Mzee saa nyingine hataki hata kumuona mtoto wake akimkiss kwenye kufungua mziki.
Okay.
Yule binti kumkumbatia atasema asea asea asea. Ukiandaa sherehe ya Kinyakyusa mara nyingi siku hizi tu wamebadilika. Lazima uandae sherehe nyingine nyumbani. Togo.
Okay.
Uweke
Kikao kimoja nyumbani.
kimpumu pale nyumbani.
Kimpumu na nini pale, wazee wapate burudani zao.
Chungu pale na mambo yao. Wazee wakishakuja kanisani, wakimaliza kwenye reception, akitoa wasia wake, anaambia vijana kwaherini, serebukeni.
Serebukeni.
Principle ya sherehe ni ya watu wawili, bwana na bibi harusi. Mkimisi hiyo, hakuna sehemu nyingine mtakuja kufanya harusi.
Okay.
Kwa hiyo mnayo yatakanyie ndio yanatakiwa yawe ya msingi. Lakini kinachomata sasa hizi ni sponsor.
Sponsor. Nani anamwaga mpunga?
Nani kamwaga mpunga? Unaweza kukuta hata mwenye kamati aliyetoa hela nyingi ndo anasikilizwa.
Kitu sponsor.
Mwenyekiti, unakuta mwenyekiti ndo
Anayetoa hela nyingi ndio mwenyekiti.
Yuko PTG pale tajiri Mboni.
anamwaga mzigo pale. Sasa bwana, mimi nitatoa milioni 3 hapa.
Kamwaga mzigo milioni 3. Sasa Mboni atakaa wapi? Yaani anatafutiwa Mboni kukaa high table. Hata wazazi wanakaa meza ya tatu.
Mwe. No, lakini kweli I've noticed that. Very true, mheshimiwa. Wallahi ladhim, kuna sherehe moja, yani sherehe moja ilitokea. Yani kweli niliona first priority walikuwa ni watu fulani. Kwa sababu ni watu fulani, kwa sababu ni kina fulani. Lakini familia like mama, yani hivyo.
Mpunga
Yani mimi mama Mboni kwa sherehe yangu wa mwisho, we.
anakuwa mstari wa pili, ni sponsor.
Kwa sasa hivi kila kitu ni mzigo.
Kwa hiyo swali lako hilo, kinachomata ni sponsor, lakini bado na encourage watu wapunguze hizi sherehe za harusi,
Sawa. Okay.
Wapunguze pia kutuchangisha.
wa invest zaidi. Siku hizi kila WhatsApp group ukifungua, mchango wa harusi, mchango wa harusi, mchango wa harusi.
Tena unaahidiwa bila kuombwa.
Yani
Unashangaa tu amekuaje.
na makundi saizi ya harusi nikifungua WhatsApp yangu 9 mapya.
Bana, hata sisi kweli, kwani lazima tuchangishane?
Kwa hiyo sasa mimi na accept kwa sababu huwezi kukataa, ni jamii, lakini kukuambia ukweli, tungeanza kuwekeza kwa hizi fedha. Hebu calculate gharama ya harusi ingewekeza kwenye kitu fulani, alafu nyie mkapiga ka harusi kenu kadogo.
Sawa sawa.
Mimi harusi yangu nilijiendesha mwenyewe, gari yangu mwenyewe.
Ah, ukufanyia Canada.
Wapi? Nilifanya hapa ukumbi Diamond Jubilee, watu wachache, hata Mboni sikumwalika.
Enzi hizo tena unanijulia wapi mheshimiwa?
Nilikuwa nakufahamu mno.
Utaka bana niache za enzi.
Enzi hizo napiga kikapu, niko vizuri. Hawa ndio walikuwa wananishangilia hawa.
Ah, okay.
Basketballer huyo.
Ah.
Hatari, wewe unamuonaje Kasesela?
Mimi nilikuwa rais wa mpira wa kikapu bwana, usinione hivi.
Safi.
Kwa hiyo katika jungu lako harusi bwana, sponsor.
Safi. Wa mtazamaji, habari ndo hiyo. Na wewe uliye nyumbani pale ambao unatarajia kufanya sherehe yako, basi tizama nani atakayeweka mpunga mwingi ndio huyo huyo atoe mwongozo sherehe ikawe vipi. Asante sana. Naitwa MC Mtama, mzee wa kijungu cha mahaba.
Mimi bwana nasisitiza bwana wapunguze kutuchangisha.
Changi.
Yaani unajua mtu anakualika kwenye harusi, anataka uchange. Mchango unakuwa kama deni. He, Jamani, mchango he, yani unakuwa una raha, mambo gani
Ni kweli.
Unajua issue inakuja, hoja ni ile aliyosema mheshimiwa kwamba kinachosababisha kufikia hapo ni sherehe yako ya harusi inatokea mara moja.
tena jamani?
Sisemi hivyo kwa sababu mimi ni MC natetea kazi yangu ili nipate ugali, lakini ninasema kwamba sherehe yako inatokea mara moja.
Itakufa? No, haitakufa.
Kwa imani ya Kikristo mara nyingi ni ndoa moja na ni ndoto yako.
MC Mtama, kazi yako haifi kwa sababu harusi yoyote ikiwa fupi na ndogo utapata mpunga wako ule ule. Gharama za MC ni zile zile, harusi ya watu 20, full entertained. Sawa.
Sawa.
Umemwelewa? Full entertain.
Yani mna enjoy.
Satisfaction guaranteed.
Sasa sio wewe watu 100 siku hizi.
Oh yes.
Yani upande ule hujapata chakula, upande hiyo sio.
Sasa kwa mfano kijana wako wewe unaozesha Iringa, ukitizama jinsi ulivyogusa maisha ya watu wa Iringa, unategemea unaweza kufanya sherehe ya watu 20?
Sikiliza, mimi harusi yangu kama ni Iringa, kwanza itakuwa uwanjani, njooni, anayekula atakula, asiyekula ni kunywa tu, maji nini, maji, maziwa tutapata Asas, maji tutapata Mkwawa.
Mbona sasa?
Na mambo yetu kidogo Serengeti Lager.
Serengeti Lager.
Kwenye hapo kinywaji tutakunywa jioni, wachache wenye uwezo.
Asante sana, karibu.
Asante sana leo, hakika show ilikuwa nzuri sana nikiwa na mheshimiwa huyu ni swaiba wangu mimi eh? Asante sana wewe ambaye ulikuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi. Mambo yote haya yalikuwa ni Iringa. Tunaripoti kutoka hapa, tunaripoti kutoka hapa
Mount Royal Villa Hotel. Mount Royal Villa Hotel kwa Bwana Mungai.
ni sisi kwa Bwana Mungai. Asante sana Serengeti Lager kwa udhamini wa kutosha kabisa, bila kusahau Asas kwa the best treatment hapa Iringa. Asante sana Pendo Stylish, mdogo wangu Pendo, asante sana kwa makeup nzuri ukiwa Iringa. Basi sehemu pekee ya kwenda kufanyiwa makeup ni Pendo Stylish, wako pale Miamboni, Iringa. Thank you so much. And dress code as usual, Chocolate Princess. Ah, now is the Mboni look. Karibuni sana. Thank you.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.